Morning Chill Sports.
Chukua.
Naam, ni siku ingine njema tunakutana ndani ya Morning Chill Sports. Mimi ni Mwangi Haron. Kwenye mitandao napata kama Grand Chico.
Asante sana. Grand Chico.
Yeah.
Hata inakaa tu Grand Chico. Ukikuja hivi inakaa Grand Chico.
Wajua Grand Chico inamaanisha great guy.
Ah, sitaki.
Mimi greatness inanifuata jamani.
Oh, hata ikufuate.
Yeah.
Uzuri inakufuata iko na wewe. That's the end.
Inanifuata. Hata nikijaribu kuiacha.
Unajua sababu ni tofauti, ni kwamba kukufuata na kukuwa na wewe ni tofauti. Kuna watu wenye tuko nayo tayari. Naenda tunasonga.
You wish. Tutaingia ndani ya Morning Chill Sports ambapo weekend hii ama siku ya jana kwenye ligi yetu kuu ya Kenya kulipigwa mechi za awamu ya 33 ambapo timu ya Kenya Police waliweza kutua ubingwa, na so far after baada ya michuano 33 wana alama 64, hivyo
Yakina. Alama 6 juu ya namba 2.
alama 6 juu ya namba 2 Gor
Namba 2 ni nani wewe?
Alama 6 juu ya namba 2.
Mahia Gor ambao wako na
Kwa faida tu ya msikilizaji.
Gor wako na 58 na
Nasema you never assume.
ligi hii itaweza kutamatika weekend ijayo ambapo tunaona timu ya Gor itaweza kumpa bingwa Guard of Honor.
Guard of honor.
Uzuri washaitupatia hata sisi.
Waliwapa lini?
Washaitupatia na turingi.
Waliwapa lini?
Let's stick to the nani present.
Last season but one.
Mambo ya past oh.
Ndugu yangu, let us talk about that. Najua mko na topic mnataka tu niongee kuhusiana na hiyo. By the way, first we are Serikali.
Yeah.
We decide when to win the cup and when not to win the cup. And we decided this season by firing almost 3 coaches not to win the cup.
Yes.
Look at this young man. So we decided not to win the cup. But in reality, what happened katika hii nini pale Gor, I think ni kwamba walianza msimu number 1 vibaya. That's the first thing. Kumbuka kwamba kocha wao wa kwanza ambaye alikuwa Niva aliweza kufutwa kazi. Na Gor ilipofuta kocha kazi ikamchukua Zedekiah Ziko, akashikilia pale hatamu. Pia matokeo hayakujipa. Then wakaleta huyo Mick. Unaona? Mick akachukua muda akawa na performance mzuri. Baadaye Mick ametoka kama amepoteza mechi mbili tu kama sijakosea. Na mechi mbili hiyo moja ni Ziko wakati alikuwa amepigwa red card ya Mick pale.
Na alikopesha pia technical bench pesa.
Na nakumbuka msikia.
Kwa faida ya msikilizaji tu.
Yaani wewe kila kitu faida. Number 2, Mick akapigwa na mechi yake nyingine. Na hiyo mechi it was I think is alafu pia Gor msimu amekuwa na sare nyingi ambazo hizi sare zimewakosa sana katika kuania ubingwa, kwa sababu Police FC si kwamba msimu walianza vibaya, walianza vizuri. Kumbuka kwamba wakianza msimu walikuwa na Salim Babu kama mkufunzi. Na Salim Babu alikuwa anashikilia ile timu akiwa na Anthony Kimani Modo, ambaye kufikia sasa Anthony Kimani Modo ni assistant wa Ben McCarthy pale katika Harambee Stars. Salim Babu mkufunzi wa under 20 katika timu yetu ya national ya wanaume pale.
Yeah.
So na pia bado ndo mkufunzi wa Nairobi City Stars pale. So McCarthy nani pale Salim Babu akafutwa kazi, wote walifutwa wote kwa sababu ya matokeo ambayo hayakuwa yanaridhisha pale. Wakaleta mkufunzi mpya ambaye ni Ndeshiriminge, sijui hiyo jina inanisumbuanga sana kuita.
Yeah.
So ambaye huyu mkufunzi ni mkufunzi ambaye kuna tajriba, mkufunzi kule Rwanda, mkufunzi kule Tanzania, Burundi pale, na kuna tajriba pale. Ameingia pale katika msimu akavoid too much noise na akasema we want to focus, na akasafisha safisha some players pale. Na pia msimu kaanza, wakaanza kupata ushindi wao. Unajua sometimes win the crucial matches.
Yes.
Na wanasema hivi, when you win the crucial matches, at the end of the day utaibuka mshindi. Nani alijua Police FC at the end of the season wataibuka washindi? No one. Hata sidhani kama Gor Mahia. Mimi personally I thought Tusker sana, kwa sababu Tusker walianza pia msimu vizuri sana.
Mimi nilikuwa Tusker na nilikuwa nadhani Tusker na KCB.
Tusker wamekuja wamezuazua huku wakati inatakana. Tusker na Gor ni kama walikuwa in the same flying bag, ambapo Wote wakati the crucial matches ambazo wanahitaji kushinda waliweza kupoteza. Unajua kuna watu watasema Shabana pia tulikuwa pale, lakini Shabana sidhani sikuwa nawapatia upato, hata wangekuwa wanapeana matokeo. Sikuwa nawapatia upato sana kwa sababu Shabana nimeangalia mechi zao bado kuna very crucial, wameuza the very crucial players wao. Ukiangalia kuna mwenye anacheza kule Tigisini, sijui ni Tigisi, maeneo ya Tanzania kule pale.
Yeah. Tanzania.
So huyo ni player ambaye alikuwa anapatia magoli pale katika striking force. So I feel like Gor Mahia tuli lose focus katika mechi ambazo zilikuwa zinahitajika kuwin. Ukiangalia Nairobi Stars hii msimu imepiga, licha yao kuwa katika among the bottom of the table, jana wamepata ushindi wao dhidi ya KCB. Licha wao kuwa huku chini bado wamepiga Gor Mahia home and away. Unanipata? In which Nairobi City amekuwa akipigwa karibu na kila mtu, ili mtu akue huku chini kwamba amekuwa akipigwa na kila mtu, lakini anapokutana na Gor Mahia anaokota point. Uangalie Talanta inaokota point, Talanta ambapo msimu mzima miaka yao yote tokea waingie FKFPL hawajaipata alama kutoka kwa Gor. Msimu wanapata. So I think ni kwamba Gor ni just losing focus, ambapo wali lose focus na wakaanza kushinda dhidi ya mababe. Wakawa kama Manchester United, unashinda dhidi ya Liverpool, unashinda dhidi ya Manchester nini Chelsea ama what and so on, but ikifika upande wa kushinda the very crucial games pale haushindi, and that's what is happening. It happened to Gor na iliwatelezesha. So hii wamebaki na Nairobi United kwa Mozzart Cup pale, in which pia it will be tough for them to win that game because Nairobi United is under Nicholas Muyoti, na Nicholas Muyoti nimemwona akiwa Nairobi City Stars, ni mkufunzi ambaye ako na tajriba.
Yeah.
Alafu ile team kumbuka kwamba ndo wameshikilia National Super League, wanajituma zaidi. They know that if we win this cup tutakuwa msimu wetu umekuwa poa, itakuwa nzuri, tutakuwa tume qualify kwa FKFPL, na pia tutakuwa tumeshinda cup ya NSL, na pia tutakuwa tumeshinda cup ya Mozzart, na pia tutakuwa tumeenda CAF Confederation Champion, ambapo ni timu ambayo pia pesa iko mzuri. Boss wao ni Sakaja, gavana wa Nairobi. Nimemaliza.
Kwanza congratulations to Polisi FC manze kwa kuchukua kikombe.
Congratulations to them.
Hujawapea kongole zao.
Nimewapatia. Enda kwa page yangu. Nimeandika story ya polisi.
Morning Chill Sports.
When is sports first. Congratulations to police officers wenye wamekuwa wakisupport ile team, wamesukuma sponsors wote ambao wamesupport ile team kifedha, kwa sababu ile team imeinvest a lot, and that's why they have, sometimes investing matters a lot.
Very nice. Yeah.
Na pia congratulations to boss wao ambaye amekuwa hapendi mchezo pale, na pia wale wachezaji zaidi sana na mashabiki wote wa polisi.
Yes, and the last game ambayo itakuwa ni Gor Mahia versus Polisi. I'm very excited to watch that game personally. Unajua kivyovyote yani ushisikia matokeo yenye saidi, naweza sikia raha tena Polisi akistamp the winner, na pia vile vile pia naweza sikia raha pia Gor Mahia akiwin.
Alafu kombe inapeanwa hapo.
Yeah, but it has been a very competitive. Nadhani Gor Mahia amekuwa akiwin hizi, akipewa kikombe kabla ya mechi 5, 4, si ndio?
Once in a while. Tusker amekuwa akitusumbua wewe.
But kuna time mmewin mapema.
Si Tusker kuna enzi ile, wacha na hii msimu imepita ile ingine ya chini. Si tumeenda hadi dakika mwisho. Kwanza Tusker ndio ilikuwa akishinda tu mechi yake ama akitoka sare anabeba kombe, tukashinda dakika mwisho.
So nadhani ligi yetu iko chini, but hii season tumeona kidogo watu wenye wako serious, na pia hopefully watu waondoe siasa kwa mpira. Watu waondoe siasa kwa mpira. Mpira ubaki mpira.
Nani alileta siasa kwa mpira? Nani alileta siasa kwa mpira?
Nasema tu general awareness.
Maybe you tell me.
General awareness.
Mental awareness.
Yeah.
Na pia nikiongezea hapo kwa ligi yetu ya Kenya, ligi kuu ya Kenya, nadhani inaleta ushindani kwamba inaleta ule mvuto kwamba na tunaomba pia msimu ambao
Kabisa, yeah.
Wanakuja Tusker wabebe.
utakaokuja kuwe na the same competition teams kama Tusker, team kama Shabana
Alafu
FC Leopards.
wakuwe pale.
huyo FC haizi kuwa pale. Yeah, iko sawa. FC haizi kuwa pale. Baada na kama wameambiwa chairperson wao Vai amewaambia kwamba watakuwa wanapewa chakula siku ya GM, ndio promise. Oh, tuendelee.
Aya, tukisonga mbele tuangalie tu kina dada wetu wale Harambee Starlets.
Yes.
Kwenye
Raha raha tupu kupendana na wewe, raha tupu.
tulia ndugu yangu, tulia.
Ai ai swag chinja ua.
Ni kwamba wale Harambee Starlets waling'oa nanga michuano ya CECAFA siku ya jana, ambapo walicheza na timu ya Burundi.
Burundi. Swaga.
Na nakumbuka nikiwa hapo on Saturday 001 viwanjani, nilitoa maoni yangu ama prediction yangu, nikasema kwamba tutaweza kupiga wale 3-0. Jameni.
Next tunacheza nani?
Next tunacheza na
Sudan ama?
Sudan.
Sudan yana okota kula.
Kesho saa 10 pia.
Ni kesho.
Ya kesho.
Sudan tena. Kanaokota jamani, si Uganda. Jana ameokota dhidi ya Uganda, niliacha kama ni 5, sijui ilisha hivyo.
Sudan alipiga Uganda.
Uganda ilipiga Sudan. Sudan amekuwa akiokota kwa kila mtu. Tokea anze si amepigwa na Tanzania 4.
Amekuwa akiokota ama amekuwa akipeana?
Oh, kuokota ni si kupigwa, inalingana na context yako.
Context.
Unajua ukisema eti amekuwa akiokota ni kama kwamba
Si amekuwa ikiingizwa ikiingizwa ingizwa ingizwa upande wake. Oh.
tunaongelea alama. Ukisema ameokota alama, tunaassume ameshinda.
Bro, akili zenyu mwachana na mambo mengi.
Eti ameokota na yeye ndo amenyoroshwa.
Amekuwa kiswago basi.
Lakini tunabusia kidogo na Mombasa. Tunaona distance.
Distance mpaka nyingine mpaka nyingine. But I think Harambee Starlets, they started that stamping foot jana na with that 3-0, it's a very good because kumbuka Burundi iliweza kumcharaza Uganda na Uganda they are very good, very very good.
Yeah. Na Uganda wametuzoea kutusumbua kidogo sana.
Katika haswa wanadada pia wale wakubwa, achana na wadogo, wakubwa they have been doing great pale na sisi kwanza pale katika seniors na ushindi.
Yeah.
I think hiyo ni inatoa ile kasumba yenye tulikuwa tumeanza kuingia kwa akili kwamba Harambee Starlets kuna ish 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 ish, na ushindi kwa wanadada wetu ni ushindi kwetu kote sote pale kama taifa, na pia Wakenya wanasubiri tu mechi moja I think ya Tanzania.
Yeah.
I think hiyo ndio mechi tunasubiri sana lakini tutakuwa tunacheza dhidi ya Tanzania, ndio mechi ya mwisho kama sijakosea, ambapo tutakuwa tunacheza nayo ya mwisho pale.
Ya Tanzania ndio
Na Tanzania pia ameshinda mechi zake zote mbili ama bado hajacheza ya pili?
anacheza leo.
Anacheza leo. Tutakuwa tunaangalia pale dakika 2. Kuna issue.
Tukisonga mbele tuingie majuu.
Mayola
Club World Cup iliweza kuanza siku ya
Juma.
Jumapili asubuhi, ambapo kwa niaba wacha ni peane matokeo ambayo ya mechi ambazo zimechezwa mbio mbio.
Na mimi napiga makofi yenyewe inafurahisha.
Klabu ya Al Ahly ya Egypt na walitoka sare ya 0-0 na Inter Miami. Jana saa moja usiku Bayern Munich
Saa 1 usiku Bayern.
ya kutoka Ujerumani wali izabanga timu ya Auckland City.
Wanafanya World Cup ionekane ndogo.
Club World Cup, unajua sasa hiyo timu pia ni ndogo.
Lakini wajua
Na hapana, unapigwaje?
Timu pia ni ndogo.
Kwani umeenda kukaa tu huko upigwe 10?
hao Auckland City hawa.
Nimekwambia hata Gora tuwezi pigwa hivi.
Katika kila league hatuwezi kosa. Kwani Manchester United wamefanya nini?
Wewe ni champion. Wewe ni champion. Unapigwaje 10?
Lakini wajua hao Auckland City naona ni kutoka New Zealand, na New Zealand mchezo wa mguu hawako vizuri sana kama
Hata kama wako vizuri. Hata kama najua kwa rugby ndio wako vizuri.
Continue my brother. Hizi hasira za Gor Mahia achana nazo.
Hamna 10, 10.
haya. Timu ya Paris Saint-Germain PSG walizabanga Atletico Madrid 4-0.
Na Atletico. Sema, rudia hiyo point, watu wajaisikia.
PSG ya Atletico Madrid 4-0, ambapo tulia.
Walichapa nani? Nini? Nini? Rudia, ni ngapi?
Ni vijiko?
Ni vijiko? Ni sahani? Ni sufuria?
Wajua kwenye huu mchuano defender wa Atletico alipewa kadi nyekundu.
Awacha hata akiwa ameumia ama hamna shida.
Alvarez alikuwa?
Alvarez alifunga lakini kakataliwa.
Nikuulize, hiyo kadi nyekundu ni part of the game or not part of the game?
Lakini
Ilieko hapo ya kufanya nini?
wajua mwenye alipewa red card ni mchezaji kutoka Ufaransa, na PSG ni Ufaransa.
Ilieko. Ilieko hapo kufanya nini? Hamna shida.
Sasa
Hamna shida.
Yeah.
kidogo kuna mushkil.
Ilieko hakuna cha kidogo. Hamna mushkili.
Haya, Botafogo ya Brazil
Botafogo ya Brazil.
walipiga Seattle Sounders 2-1.
Ndiyo, hata sijui ni za wapi.
Aha. Palmeiras ya Brazil, hiyo ni timu yangu sana.
Hiyo najua wako. Time harakisha.
Ikatoka sare ya 0-0 na FC Porto. Then leo kuna Chelsea, timu kubwa, saa 4 wanacheza na Los Angeles, wanacheza na Los
Saa ngapi? Saa 4 usiku? Hiyo nitawatch.
Haya.
Angeles ya
Manani, malizia, nimeona kwa Gyökeres. Malizia alafu tumalize hii story.
tulia. Then awamu ya pili ya dirisha la uhamisho limefunguliwa siku ya leo, na tunaona kwamba Hii ni round 2. Striker wa Sporting Lisbon Victor Gyökeres amesema kwamba anataka kuichezea Arsenal.
Victor.
Amesema yeye hataki kucheza mechi moja kila siku kama PE.
Noma sana, eh?
Aya, Manchester United.
Ndugu yangu, nitakuzimia mic.
Masaa, wacha tumalizie.
Masaa.
Acha nimalizie na hizi updates kwa sababu ya masaa.
Nitakuzimia mic.
Manchester United baada ya kumiss hiyo chance ya kumsign Gyökeres, wanawania kutafuta huduma za Hugo Ekitike, striker wa Ujerumani. Aya, Arsenali wanasema wako calm, wako confident kwamba ule Myles Lewis-Skelly ataongezea mkataba wake.
Hataenda Real Madrid. Kwa sababu nimesikia Real Madrid ishatupa macho kule.
Madrid wanamtaka na wanamtaka for free.
Na wakitaka na ya kijana Real Madrid inapenda vitu za bure.
Na unajua wale wakitaka ni ngumu pia kukataliwa. Aya, winga wa Argentina na Man United Garnacho amesema, reports zinasema kwamba anataka kusalia kwenye ligi ya Uingereza.
Uingereza.
Then Barcelona wako mbioni kumsign winga wa Atletico Bilbao Nico Williams.
Asante.
Yeah.
Hiyo ingine watafute kwa page zenyu.
Hiyo ingine
Ndugu yangu, sema neno lako la mwisho.
Yes, been amazing 3 hours of full entertainment na kikosi kizima cha Morning Chills pamoja na Morning Chill Sports. Nasema tupatane tu kesho, same place, same time.
kesho nakuja na matokeo ya timu kubwa Chelsea na iombea ushindi.
Uzuri ukuje nayo.
Mimi siwache hata ni sign out niseme jina jameni.
Kama ikuwe mmepigwa kuja nayo. Asante.
Mimi ni Mwangi Aaron, kwenye mitandao unapata kama Granchico kila mahali.
Asante sana. Mimi ni Tesho mwenyewe, tupatane kesho ndani ya Morning Chills kama kawaida. Endelea kusikiza Zone FM, vipindi vijazo zitakuwa za burudani zaidi. Kwaheri ya kuonana.